Ukisikiliza anachokisema Francis Baraza utagundua soka letu limeharibiwa, soka letu limeingiwa na wadudu, kwa sababu haiwezekani timu moja iitume timu nyingine iende ikawaumize wachezaji wa timu nyingine. Kwa mujibu wa Francis Baraza alivyoulizwa na waandishi wa habari mara baada ya mchezo kati ya Pamba Jiji na Simba Sports Club kuweza kumalizika, aliweza kuthibitisha ya kwamba waliweza kutumwa na klabu fulani hivi ambayo inatokea kule Jangwani kwenda kuwaumiza wachezaji wa Simba, na wote tuliweza kushuhudia, tuliweza kuona mchezo mbovu, mchezo wa kikatili, mchezo wa kung fu ambao Pamba Jiji walikuwa wanaucheza. Na kwa mujibu wa Francis Baraza alisema ya kwamba klabu ya Jangwani kule iliweza kuwakodia ndege kutokea Mwanza mpaka jijini Dar es Salaam. Tumeweza kufahamu, tumeweza kuzoea mara zote Pamba Jiji kokote kule ambako wanakuwa wanaenda, wanakuwa wanatumia usafiri wa gari. Lakini kwa mechi ya jana, mechi dhidi ya Simba ilikuwa ni mechi ambayo ni very special. Watani wanaona wanapelekewa moto kutokea chini, wanaona hawaoni dalili yoyote kwa klabu ya Simba kuweza kupoteza mchezo wowote ule. Kwa hiyo wanaamua kuzitumia klabu zingine ili kuweza kuhakikisha mnyama anaweza kudondosha pointi, na kama ambavyo tunafahamu mchezo ujao dhidi ya Simba na Mbeya City, na mchezo huu umewekwa saa 8. Yani Simba anafanyiwa figisu za kila aina ili aweze kushindwa kushinda ubingwa wa NBC Premier League. Jana tumeweza kumwona refa akifanya mambo ya hovyo, mambo ya ajabu, vitu vya hovyo kabisa. Refa anapeta penati, anapeta takribani magoli 4. Ina maana ya kwamba sheria 17 zingefuata Simba angeshinda goli nyingi.